Viewers, welcome to my channel. It's again Masindezi. There is one thing I wanted to show you, which is somehow very interesting. Viewers, no doubt you see this house here. The mason, I think if was here, could have told us how do they manage to build this house. They build using bricks with the width of 3 inches. Let us go and measure exactly and see if it's really 3 inches. And here camera up. Njoo naonyesha wakati napima. Njoo. Sogea pale kidogo. Sogea pale. Viewers, sogea tumsikie na mimi. I want to show you exactly if it's really 3 inches and how the mason apply a kind of physics and have a stable wall like this one. Okay. Okay, let us measure and see if it's really 3 inches. Yes, exactly. The 3 inches. No doubt you can see. I think you can see exactly 3 inches. So wherever you are, tell me, where have you seen this kind of technology where a mason build a house using bricks with the width as you have seen there? Tell me in the comment section. If you are a mason, wherever you are, tell me if you can build this kind of house and maintain this kind of stability to an extent that the house cannot fall down. Wapenzi watazamaji, popote pale mlipo, Masindezi hapa. Nimesema kwamba kuna aina fulani ya ujenzi huku ambao kidogo unashangaza. Tofali ni nyembamba, zina upana wa inchi 3, lakini nyumba inajengwa inakuwa imara kama unavyoona. Tofali unaweza ukaona tulipima pale ni inchi 3 kamili, unaweza ukaona inchi 3, unaweza ukaona tofali hii jinsi ilivyo nyembamba, inchi 3, inchi 3. Sasa niambie wewe kama fundi, je, unaweza ukajenga nyumba kama hii? Kwenye maoni hapo chini, watazamaji, naomba mniambie exactly. Hapa nafikiri mafundi wanafanya roofing, wapo wanawezeka hii nyumba hapa. Staili ya kuwezeka nafikiri maeneo mengi imezoeleka tu sasa hivi, nchi nzima kila unapoenda nyumba zinajengwa bati na kwenda juu mpaka mbinguni. Hiyo nayo ni aina ya ujenzi, lakini kikubwa zaidi naambie tofali upana huu, naambie huu upana huu inchi 3 umewahi kuona wapi? Na fundi anajenga nyumba inasimama inchi 3, nafikiri unaona inchi 3 hizo, inchi 3, sio kafiri tunadanganya, inchi 3 unaweza ukaona. Kwa hiyo hebu niambie kwenye comment section, wapi umewahi kuona aina hii ya ujenzi? Kwa hiyo watazamaji, naomba mniambie kwenye comment section hapo, wapi mnaona aina hii ya ujenzi. Niambie. Kwa watazamaji wapya, usio kusahau kusubscribe. Kwa wale wa siku zote, endelea kutazama video, share, like, lakini kikubwa zaidi tupia maoni yako hapo, tupia zaidi maoni yako. Nataka muwaone na mafundi wenyewe hapa.
Nataka muone mafundi wenyewe ambao wanafanya hii kazi hapa. Hawa jamaa they are real engineers. Hawa bwana ni maengineer. Kuna watu tumeenda shule tumegraduate architect huku, lakini ukitupa kazi kama hii hatuwezi kumaintain hii stability kwa kiwango kama hiki. Sole, hawa ni mafundi wa roofing, hawa sio mafundi wa kujenga, hawa ni wa kuwezeka. Fundi anaambia wanajenga vyote. Sasa nitaomba hapa, ngoja kwanza wako wanapata msosi hapa, wamalize kula, mje muone na fundi mwenyewe, na ikiwezekana atueleze wanawezaje kujenga nyumba kwa staili kuanzia chini mpaka juu na isidondoke. Ngoja fundi kwanza, huyu hapo fundi anapata msosi, amalize kula aje atuambie wanawezaje.
Naam. Anaweza nikaongea tu nikatulia eh. Sawa sawa.
Sasa fundi, hebu naomba utuambie
Eh. Sawa sawa.
mnawezaje kujenga nyumba kwa staili kama hii? Hebu tuende kwenye ukuta huo unatueleza vizuri. Yaani nyumba kuanzia chini, tofali ni nyembamba sana hizi.
Naam.
Sasa mnawezaje kujenga na nyumba ikawa na uimara kuanzia chini mpaka juu, tofali nyembamba, inchi 3 tumepima hapa, watazamaji wameona.
Kwa mfano asilimia kubwa kinachoshika sana sana ni hii sementi, huwa tunaweka ratio kali.
Simenti mnaweka ratio kali.
Ratio kali. Kwa mfano kawaida ya kulaza hii kwenye mfuko, kwenye kandoo karai moja tunaweka karai ngapi? 8 kwa 1.
Kwenye mfuko mmoja wa simenti.
Kwenye karai tu. Kwenye mfuko mmoja wa sementi tunaweka karai 24.
Karai 24 za mchanga.
Kwa ajili ya kulaza. Lakini kwa hii ya kusimamisha huwa tunaenda na nusu yake.
Nusu yake.
Ambayo inakuwa ngapi? 14.
14.
Kwa hiyo inakuwa ratio kali. Kwa hiyo huwa inanata vizuri, hata mtikisiko hauwepo. Ile ukiweka ratio ile ya kulaza 24 inatikisika.
Ngoja. Unataka kuniambia kwamba fundi, hii nyumba nikipiga ngumi siwezi kuingia nayo ndani hii nyumba hii?
Hii hapana, huwezi, maana hii ni ratio kali. Huwa ni ratio huwezi. Ikikaa sasa ikakaliwa na nani, alafu kachapia, huwa inaongezeka. Maana hapa si kuna inchi 3. Kwa hiyo ukiongezea inchi 1 huku,
Ukiweka plaster hapo kachapia, okay.
alafu nje na ndani bado ni ukuta unakuwa mkubwa.
Inaweza ikafika kwenye inchi 4, si ndio?
Kwa mfano inchi 4 ni inchi 1 moja inafika inchi 5.
Inchi 5.
Alafu inafika inchi 5. Kwa hiyo ukichapia moja hii na huku moja, basi ukiunganisha inakuwa inchi 5. Bado ni ukuta tu imara.
Ngoja, nyumba nyingi za aina hizi nimeziona mimi zikiwa na changamoto kwenye madirisha na milango.
Naam, sawa sawa.
Unakuta nyingi ile frame ya mlango inachomoka au dirisha pia zinakuwa zinachomoka. Sababu inakuwa ni nini?
Ile kuchomoka basi inawezekana huwa hawakuweka nani kukaza ule, hawakazii vizuri, lakini ukishakazia alafu kaseti vizuri, alafu kaweka na engo lako kaichapia, huwa hazichomoki.
Okay.
Kwa mfano kama unataka kuweka aluminium, huwa tunabana huku pembeni. Ukishabana ile unavyoongezea inchi mpaka uongezee inchi, sasa inakuwa inchi 2 ile ilipo ya nje kwa ajili ya kuweka nini ile aluminium, mpaka uongezepo inchi 2 basi.
Kwa hiyo nataka kuniambia ile tofali ya ile dirisha ya aluminium kwamba nikisema nivute sasa nikatoka nayo?
Hapana, huwezi.
Siwezi.
Maana ukiweka hata vichuma vile huwa tunashikilia hata vichuma vile vika viengo, basi ukichoma kachapia ni imara, hamna.
Viewers, I think you have heard our architect here. He has told us that what makes this wall be strong as it is and how they managed to build this house from the foundation to the roof is that they maintain a good ratio of cement with the sand that makes some compactness to be so strong. So that's how they managed to build this house from the ground up to the roof. Because he told me that once they apply a plaster to this side and this side, it somehow make a width of approximately 5 inches, which is so suitable even to put a window, even a door frame. So this is how it is. So in the comment section, tell me if you are mason, have you ever built a house like this one? Or wherever you are, you can try to apply this kind of architect. I know in many parts of Tanzania, this kind of building, this kind of architect is not found. I'm coming from Lake Zone. We don't have this kind of building. I've traveled all around the whole country. I've never seen this kind of architect. So tell me, you can even try. Fundi, hebu tuambie faida mojawapo kubwa
Sawa sawa.
ya kusimamisha hizo tofali ni ipi? Kama badala ya kuzilaza, sababu ni nyembamba sana.
Naam, sawa.
Kwamba kama zingelazwa, kwa mfano kutoka hapo mpaka hapo juu imetumia tofali ngapi? Kwa kukadiria
18.
18 mpaka lenta.
Mpaka lenta.
Iwapo zingelazwa zingekuwa tofali kama ngapi?
Tungeweka 32.
32.
32 mpaka 36.
Hadi kwenye lenta.
Hadi kwenye lenta. Ama inachukua nusu yake. Kama ni 16 basi inakuwa 30 na ngapi? Kwa mfano kama ni nusu yake, kwa mfano kama ni 20, iwe kwamba zile zitakuwa 40. Kwa hiyo inachukua nusu yake. Alafu nakuja na mchanga, huwa tunaokoa vitu vingi. Tofali na mchanga. Kwa mfano mchanga ukitumia tipu mbili, hii lazima utumie tipu moja.
Moja.
Sasa ni kadogo kanaenda kadogo.
Kwa hiyo kwa ujumla unaweza kutuambia faida mojawapo kubwa ya ujenzi huu ni ipi?
Faida yake? Tuseme tu faida yake haina gharama.
Haina gharama.
Gharama yake sio kubwa, alafu tena vile vile ratio yake hiyo haiexpire. Hii ni ratio ambayo ni concrete na moja kwa moja. Kwa hiyo ukijengea sana, kusema umejengea sana, kusema umejengea kiwango cha zege la nani la daraja. Maana hii haiexpire tofauti na ile. Kwa hiyo unakuwa umeokoa vitu vingi. Ni faida, bado ni faida.
Unakuwa umeokoa gharama. Lakini ngoja nikiangalia pia kwa namna moja nyingine ni kama tofali zimepinda. Kwa nini?
Hizi kama Hizi.
Yaani ukuta ni kama vile kidogo umepinda.
Hiyo inakuwa ni tatizo tu ya fundi.
Kwa mfano nikiangalia hapa, hata kwa kuona kwa macho tu, ukuta ni kama vile umepinda, si ndio jamani?
Hapo tuseme tu ni kunakuwepo na wanafunzi wanaojenga
Au hata ukiangalia hapo juu, tumeona hapo juu hapo. Hapo juu pia ukuta huu ukiangalia vizuri ni kama vile umeingia ndani, si ndio? Hapa hivi.
Kwa hapo. Sasa hapo inakuwa tu ni ile haraka ya mafundi. Mfano watu tunakuwaga mafundi mengi, lakini ukipata tu ukitulia huwa inanyoka tu vizuri.
Inanyoka vizuri.
Ni yule fundi sanga amejenga haraka haraka, yule fundi hujamsimamia vizuri ndio inatokana, lakini ukikaa tu vizuri inaenda tu vizuri.
Viewers, Our architect has said that one among the advantages and benefits of this kind of building a house, it is so economical.
Ukinyosha huku, simama huku.
It serves building material, bricks and the cement. He told me this kind of building takes up to, umesema tofali 18, si ndio?
Ziko 18.
Up to 18 bricks till to the rent, to the that kind of length, they call it rent, si ndio? Na kama ingelazwa it could be half of Maana ingezidi.
Nusu yake. Inazidi, ingelazwa inazidi, inakuwa 30 na ngapi? 36.
36, yeah.
18,
So one the advantage is so economic, it reduces the amount of bricks. So if it could be that these bricks were laid parallel, they could take twice this amount. Kwa hiyo kama tofali hizi zingelazwa, they could be twice, zingekuwa mara mbili ya idadi hii, which approximately could reach up to 36. So this is one among the advantages. So if you want to build a house and you don't have a lot of money, you don't have enough money, try to apply this kind of building. It will save you a large amount of money. Okay, tell in the comments. These are the architects, these are the mason. Hawa ndio mafundi ambao ni wataalamu wa kujenga hizi nyumba. Nafikiri unaweza ukawaona, no doubt you can see them. These are the guys who are professional in building this kind of builds. Kwa hiyo hawa ni wataalamu, though hapa wanaezeka, they are do roofing, lakini ndio wataalamu wenyewe wa kujenga nyumba. I know a lot of people are watching this video, so if possible I will put their number in the description. Perhaps you are watching this video around this place, you can try to contact them, though I know there are so many, but perhaps you can try to contact them. So I will put their number in the description. If you need any kind of Assistance from these guys. If you have got a house, you want to do roofing, building this kind of architecture, you'll contact these guys. You meet their number in the description section. It's Masindezi here. Don't forget to subscribe if you are a new viewer, and for existing subscribers, don't forget to drop down your comments, like and share this video. Have a good day.